Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Okay, mambo vipi Tunda?
Poa.
Umependeza kidogo.
Asante.
Nani amevalisha hivi?
Mimi tu mwenyewe.
Mwenyewe ume design nini? Waga unatumia muda gani kukaa kwenye kumaliza yani? Kama sasa hivi hapa naweza nikatoka sasa.
Yaani katika mtu ambaye hana, yani sina, yani mimi sina yani muda mrefu kwenye kufikiria kuvaa, sababu navaa simple, napenda kuvaa simple.
Tumekuzoea kama Video Vixen. This time hauifanyi sana. Ukitoa hiyo unafanya biashara gani?
Biashara nyingine nyingi tu.
Unafanya?
Nafanya biashara nyingi tu.
Zipi sasa ambazo mashabiki pia wanatamani kuzifahamu?
Sitaki.
Unajua una mashabiki tu na afu mimi kwenye miongoni mwa comments nyingi ambazo nakutana nazo wanatamani kujua what else do you do?
Nafanya biashara.
Nice. Kama unafanya biashara, si ndio hivyo imetosha au? Nice. Tuki throwback wakati mara ya kwanza kabisa inaanza kwamba una date na Casto DIckson, kulikuwa kuna comments negative sana. Ulikuwa unazihandle vipi at the time?
Me, I don't care kuhusiana na comment si za watu, sijali. Mi mara nyingi huwa nafanya kitu ambacho nahisi kinanifurahisha mimi. Kwa mpaka umeona nimekuwa na Casto kwenye mahusiano, ina maana kuna vitu ambavyo nimeona vinanifurahisha mimi ambavyo sio lazima kila mtu vimfurahishe.
Mwanzo ulikuwa bwana huyu meneja yangu. Meneja yangu, meneja yangu. Baadaye mbona umeneja huu sasa umezidi? Ilianza kama meneja au ilikuwa at the time natengeneza tu kwanza kwamba okay we are lovers lakini let's speak kama sisi ni managers?
Yeah, hivyo.
Vipi?
Hajawahi kuwa meneja yangu, lakini ndio ilikuwa kama hivyo.
Kwa nini ilianzia hivyo?
Kwa sababu ilikuwa muda bado wa kuweka wazi. Taratibu tu mpaka ikaja ikajulikana kama hivyo.
Mpenzi wako pia hapa katikati amepitia mambo mazito sana ya mwanae, mtoto wake anaumwa akafariki. Casto DIckson akiingia kwenye dramas nyingi sana, nani baba wa mtoto. At that time ulikuwa unawezaje kumtuliza Casto atulie, a cool down, asifanye chochote?
Naweza kama mtu nipo naye kwenye mahusiano, tunapanga vitu vingi, naongea vitu vingi. Mbona hilo ni swala dogo sana kwangu.
Mood yake at that time ilikuwaje wakati drama hizi zinaendelea?
Alikuwa kawaida.
Ni kipi ambacho hasa ulikuwa unamshauri sana? Yaani kila ukikutana na Casto, fanya hiki kutokana na hiki ambacho kinaendelea.
Vitu vingi tu tuliongea kama familia. Siwezi kukumbuka na kuweka hapa kwa sababu vimeshapita, tuviache tu vipite.
Wakati huo muda huo pia ulikuwa unahusishwa sana kwenye hili swala. Huenda Tunda ndo sababu ya hata Casto amlei mwanae and all the stuff. Ulikuwa unazipokeaje hizi?
Pokea simu babe. Yule dada mwambie,
Ulikuwa unazipokeaje?
Kwamba
Tunda ndo atakuwa amesababisha Casto amtunze mwanae, mtoto alivyofariki pia kukawa kuna comments, Tunda ndo amesababisha yote hayo kwa sababu Casto angemtunza mwanae and all the stuff. Ulikuwa unazipokeaje hizi?
mimi nishazoea kwa sababu unajua kila mtu anaongea, mitandao inaongea. Yaani kiufupi mambo ya Instagram na maisha yangu ni vitu viwili ambavyo vipo tofauti. Mambo ya Instagram hayawezi kunichanganya mimi kihivyo sana. Siwezi kwa sababu sichukulii serious. Na ndio ilivyokuwa. Mimi nilikuwa na deal na Casto na mambo yetu, lakini kuhusiana kwanza comments kusoma kwa kipindi kile.
And Casto pia alikuwa anakuambia kwamba it's true, ule ni mtoto wangu.
Mtoto ni wa kwake, ilikuwa inajulikana. Kwa hiyo mengine mimi sijui. Na sijawahi kumuuliza kiundani.
Baadaye tukaona unampost mtoto kumwombea, lakini baadaye hata alivyofariki ukampost. Ilichukuliwa tofauti kwa wengine kwamba labda wewe ni mnafiki, haitoki moyoni. Ilikuwa inatoka moyoni madam.
Yaani ile swali wewe unahisije kwanza?
Sasa mimi ningekuwa nahisi hata nisingekuuliza.
Lazima itoke moyoni kwa sababu ni mtoto ambaye nilikuwa namfahamu, mcheshi, alikuwa na roho nzuri. Yaani nilikuwa namfahamu, lazima itoke rohoni, hata kama asingekuwa wa Casto ingeniuma tu. Hivyo.
Hapa juzi kati Casto akakuweka kwenye mkono madam. Ile tattoo ulimshauri wewe au uliikuta tu wapo wapo amechora?
Alichora nikiona, lakini sikumshauri, aliamua.
Sorry?
Aliamua.
Kumshauri.
Na wewe mwenyewe pia ilikuwa surprise ama
Niliona akiwa anachora.
ipokeaje as for you ni mpenzi wako?
Wewe unahisi ningepokeaje?
Sasa mimi ningekuwa na hisi afu ujue Tunda bwana mimi ningekuwa na hisi hata nisingekuuliza.
No, ni furahi.
Vipi wewe kumchora yeye?
Eh?
Vipi wewe kumchora yeye?
Soon. Soon.
Soon. Tupe exclusivity wapi? Utamchora wapi?
Bwana ni mchora wapi?
Wewe tu unaposema mimi sawa.
Namchora popote tu, inategemea na mood yangu itakavyonikuta.
Comments negative kuhusiana na mahusiano yako kwa namna moja ama nyingine huwa zinakuumiza?
Kiasi fulani.
What do you do ukishakutana na hizo comments sasa? Da, niko bored kutokana na comments za Casto DIckson.
Hamna comment ya Casto ishainiumiza. Yaani kwenye swala langu la mahusiano huwaga hamna kitu kinachoniumiza. Kwa sababu ninachoamua ndio hicho ambacho nafanya.
Amekubadilishaje? Amebadilisha nini kwenye maisha yako? Tunda yule ambaye tulikuwa tumemzoea na huyu wa sasa hivi.
Mimi siwezi kusema kwa sababu mimi siwezi, watu ndo wanaweza kaona kwamba Tunda, mimi sijui.
Asi kuna zile kwamba mbona mimi nilikuwa ninacho hiki alafu sasa hivi sina.
Sijui. Sifahamu.
Sawa. Sasa yote ameshaisha sasa. Sasa hivi una enjoy love, yani ile unapata mapenzi moto moto yalonyooka. Mtoto lini Tunda?
Karibuni.
Karibuni huwa mnaambiana kwamba bwana tupate mtoto au karibuni mnaniambia mimi tu?
Hii familia yote mnapokuwa tayari wapenzi, lazima kuna vitu ambavyo mnapanga kwamba bwana sisi baada ya mwaka, baada ya miaka miwili. Kwa na si ndio ilivyo hivyo.
Moja kati ya comment ambayo nilishakutana nayo na nikatamani kuuliza, watu wanachukulia mahusiano yenu is like a business love, unajua sio future life. Labda kuwatoa shaka, mna mpango wote wa kuoana? Mmeongea lakini Tunda mbona kama hii umenijibu kinyonge sana.
Kweli.
Casto anakwambiaga mama nataka nikuweke ndani kweli? Sure. Nice. Chochote cha kumwambia Casto?
Sasa Casto ndo ana nini?
Sasa Casto unajua kuna vile vingine bwana.
Kitu cha kumwambia Casto nitamwambia live.
Kuna vile sasa kimwambia kupitia SamMisago ina mpaka amesema kwenye media unajua ina make sense sana.
Nimwambie. Sina kitu chochote kumwambia Casto hapa. Nikiwa na kitu nitamwambia nikiwa naye mimi na yeye. Hapa nitakuwa simwambii Casto, nitakuwa naambia watu wanaoangalia.
Tunda, wewe ni video vixen. Kuna sasa hivi umeacha sasa. Inaweza subiri. Sasa ushanijibu, ushaniambia.
No, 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 sijaacha.
Tunda, kipi nichukue? Umeacha hujaacha?
Sijaacha.
So ya kwanza alikuwa amesema ameacha. Kuna video vixen anaitwa Official Lin. Yeye ali-expose kwamba mimi ni mdangaji. As video vixen uliipokeaje kama video vixen mwenzako?
Sijaisikia.
Yeye kusikia mimi ndo nimekwambia sasa, umeipokeaje?
Kwamba yani yeye ni mdangaji.
Amesema mimi ni mdangaji
Yeye unataka mimi ni comment?
yaani kwa maana kwamba kwenye masuala ya video vixen huoni kama inachafua kwamba video vixen wote ni wadangaji?
No, kila mtu bwana ana maisha yake. Kama yeye ameamua kuwa mdangaji, mwacha awe mdangaji.
Hujai kudanga.
Mimi sina hayo mama. Sijui kwanza.
Expose hivi unahisi kuna impact gani mbaya anaweza kaipata?
Yaani huwezi jua kwamba mpaka ameamua kusema kwamba yeye ni mdangaji, kuna vitu gani vimemfanya akawa hapo alipo. Kwa labda ni udangaji, lazima awe proud na vitu ambavyo vimemfanya afike hapo. Mimi sipendi sana kuwa na kumuongelea mtu yani. Kila mtu ana maisha yake.
Back to your life. Baada ya kuexpose uko kwenye mahusiano na Casto, kuna deal zozote umezikosa kutokana na kuexpose mahusiano yako wazi?
Sifahamu kwa sababu mimi tokea nafahamika, lazima ujue kwamba Tunda yupo kwenye mahusiano na mtu fulani. Ni lazima mimi niwe kwenye mahusiano na mtu. Kuwe na dili, kama huwezi kunipa kwa sababu nipo kwenye mahusiano, basi naipita.
Na vingasti wa zamani nini siku hizi hawapigi sana hodi?
Sijui bwana. Sijui.
Noma. Okay, Tunda, asante sana kwa time yako.
Asante baby.
Exclusive na Tunda, mambo mengi ambayo ulikuwa uyafahamu amefunguka kupitia SamMisago, so make sure una subscribe YouTube channel yetu at SamMisago. Make sure pia unatembelea fan page zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa ajili ya kupata update zote.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.